Hazipo hata siku mbili hivi umetoka kusema Young Africans ni bora, ni bora, ni bora zaidi ya Simba Sports Club. Washikaji wameshinda goli 4 lakini bado wanafanya mazoezi. Wanawataka nini nyie hasa kwenye hili NBC?
Yaani hichi kinachoendelea this time, hizi mechi anazocheza Yanga ni mazoezi ya kuelekea tarehe 8 Dhidi yetu.
dhidi yenu.
Hawa watu bana wametupania na wanaendelea kupasha, wanapasha, wanapasha, wanapasha. Nadhani kitakachokuja kutukuta tarehe 8 ni dhahma.
Lakini si ndio wenyewe mnasema leo kesho waje?
Nani anasema?
Mashabiki wa
Mtu akisema tunamtaka huyu Yanga wa Sead Ramovic, we ni mwanasaikolojia umepita chuo, muangalie macho yake, ataweza kukuangalia usoni? Ukiona hawezi kuangalia usoni, unajua anatetemeka. Lakini olo ni olo, na mimi napiga shairi leo, limepigwa pira safi, ubaya ubwela tunaogopa.
Mchome mashairi.
Mpira amecheza Maxi, wengine tunashangilia. Umenielewa? Ni hatari Yanga kwa sababu wanakupiga alafu hakuna malalamiko, yaani wanakupiga magoli alafu hakuna malalamiko. Ukimpelekea Mike msemaji wa Kagera Sugar, afisa habari wa Kagera Sugar, refa atakwambia tumeingia kwenye mfumo, wametuzidi mbinu, ndio maana tumefanyaje, tumefungwa. Lakini malalamiko utoyasikia kwa sababu unaona mpira unachezwa hadharani. Na mimi kitu waga najiuliza, kwa nini marefa wanaochezesha mechi za Yanga wako sahihi sana? Yaani maamuzi wanayoamua 100% ukiangalia unasema pale ni haki. Hii kitu waga inanichanganya sana.
Hata zile penalti haki.
Haki. Hakuna mtu ambaye akalaumu ile penalti. Penalti halali. Penalti ya kwanza muda akakatwa, penalti ya pili kasukumwa Maxi. Sasa refa unamlaumu nini? Hata penalti 10 zinawekwa. Si umecheza
Lakini unasikia sasa Dube wanasema hafai, astahili kucheza Yanga. Wachambuzi wa maana kabisa wanachoongea hichi.
Hata mimi naweza kuwa mchambuzi wa maana, sio maana mnanioji.
Sasa wewe kama mwanamichezo kweli unahisi Dube astahili kucheza Young Africa?
Iko hivi, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama Dube asipostahili kucheza Yanga, muza sambusa tena. Kama Dube asipostahili kucheza Yanga acheze nani? Huyo mchambuzi anayesema Dube astahili kucheza Yanga, kuna mchezaji wake. Kwa sababu gani? Wachambuzi wengi ni wasimamizi wa wachezaji. Labda huenda walituma jina la mchezaji wao Yanga likakanseliwa likaingia la Dube, ndo bifu linaanza. Lakini pia sio lazima forward afunge, kwa sababu tangu ameondoka Mayele mfumo wa Yanga ulibadilika, wafungaji walikuja kuwa viungo. Alipoingia Master Gamondi aliua mfumo wa kufunga maforward. Unaona this time bado Sead Ramovic anapambana kubadili mfumo. Kwa hiyo